Yesu Kristo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama sifa zingekuwa unakula unashiba, leo nisingekula tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mshukuru tena mchungaji kwa kuniita tena mara ya pili, yeye na mama mchungaji na viongozi wote wa kanisa. Na kama nisingefanya vizuri wasingeniita, lakini kama wameniita, mimi nafikiri nimefanya vizuri. Najua tuna kawaida huwa hatujisifu, tunaogopa kujisifu na tunaogopa kusifiwa mapema, na ngoja mpaka mtu yuko kaburini, alikuwa mtu mzuri. Mimi nisifuni sasa hivi, nikienda kaburini wala msinisifu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wamekuja kuabudu pamoja nasi mahali hapa, na pia niseme nashukuru kwa mambo yote na maneno yote ambayo mmezungumza. Niseme kitu cha ukweli moyoni, huwa tunapofundisha hatuna hakika kama tunafundisha vizuri. Sasa tunaposikia kutoka kwa wanafunzi ambao ni watumishi wa Mungu, tunatiwa moyo. Na mimi nimetiwa moyo leo, na kwa sababu hiyo nawakaribisha tena wale ambao hawajasoma, karibuni. Mchungaji na mama mchungaji wametoka, wameshafungua mlango, karibuni mwaka ujao tuanze. Sasa yale waliosema hapa ndio mtajua ni waongo au wako kweli. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Danieli, Danieli sura ya 10. Kitabu cha nabii Danieli sura ya 10. Na naomba niombe. Baba, tuko mbele zako. Wewe ni Mungu wetu, sisi ni watu wako, ni watumishi wako, ni watoto wako. Tuko kwa ajili ya kusikia neno lako. Hakuna awezaye kulinena neno hilo, neno lako, isipokuwa wewe mwenyewe. Na sisi kama watu wako na watumishi wako na watoto wako tunafungua mioyo yetu ili kusikia kutoka kwako. Basi sema nasi Bwana. Sema na wamama hawa, sema na wababa, sema na vijana na watoto pia. Sema nasi, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo, nami najikabidhi mikononi mwako, kwa maana hutanipita hata nami unaposema na watu wako. Asante Bwana, tunakushukuru, ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amen. Paulo alipokuwa akiandika kwenye nyaraka zake, mara nyingine alikuwa anawataja watumishi wa Mungu kama wewe na mimi, anawataja ni wateule wa Yesu Kristo, anasema ni watu wapendwao na Mungu, anasema ni watu walio au watu walioitwa kuwa watakatifu. Na hilo ni kweli kabisa. Na mimi namtukuza Mungu na kumrudishia sifa zote na utukufu kwa sababu naongea na wateule wa Yesu Kristo. Naongea na watu wanaopendwa na Mungu. Naongea na watu watakatifu walioitwa watakatifu na Mungu. Hiyo tu inanitosha mimi kuwa mnyenyekevu hapa mbele yenu na kungoja na kumruhusu Mungu aseme na nyinyi kupitia tu kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tutaangalia Danieli 10. Kitabu cha Danieli 10 kinazungumzia maono ambayo aliyapata Danieli.
Chote ni kitabu kizuri, lakini kwa sababu ya muda wetu hatutasoma chote, lakini ukipata nafasi naomba uende ukasome kuanzia sura ya kwanza mpaka mwisho pale sura ile ya 21. Ukipata nafasi uende ukasome ukarudie tena. Lakini mimi nataka nisome kuanzia mstari wa 7 halafu nitasoma mpaka mstari wa 9. Halafu nitaruka nitasoma tena mstari wa 16 na kuendelea mpaka 20. Biblia inasema, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukaanguka, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Mstari ule wa 11, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Naenda kusoma mstari wa 14. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu, nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, Ee Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa nguvu. Mstari wa 17, maana mtumishi wa Bwana wangu huyu atawezaje kusema na Bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu, akasema, ee mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, ee Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sura ambayo tumeisoma imerudia rudia maneno mawili, na mimi nataka nizungumzie maneno hayo mawili. Danieli anasema nimeishiwa nguvu. Halafu jambo la pili ni maono. Anazungumzia maono. Kilichofanya aishiwe nguvu ni maono aliyoyaona Danieli. Ujumbe wangu leo nataka nizungumze kwa habari ya nguvu. Na kama unaandika wewe andika, Bwana nitie nguvu. Nataka tuangalie kama je, na sisi tunaweza tukamuomba Bwana atutie nguvu. Yalikuwa ni maombi ya Danieli hapa. Bwana sikusaziwa nguvu, ameanguka chini. Sikusaziwa nguvu, Bwana nitie nguvu, Bwana niongezee nguvu. Huyu ni Danieli. Sasa leo je, sisi tunaweza tukamuita Bwana atupe nguvu, atutie nguvu au atuongezee nguvu? Na kama ndivyo, ni nini kinafanya Mpaka tumuombe Bwana atupe nguvu. Ni nini kimemfanya Danieli nguvu zikamwishia? Anasema sikusaziwa nguvu. Nguvu, yani neno sikusaziwa maana yake nini? Sikubakishiwa nguvu. Nguvu zake zote ziliisha. Nguvu zake za kiroho zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea na Danieli, na Danieli ni mtu apendwaye na Mungu. Danieli kuishiwa na nguvu kule haina maana kwamba Danieli alifanya dhambi. Danieli aliona maono, tumeona. Ameona maono, na kwa maono yale aliyoyaona Danieli akaishiwa nguvu. Sasa je, na sisi leo tunaishiwaga nguvu? Jibu ndio, huwa tunaishiwa nguvu. Mwambie jirani yako, huwa tunaishiwa nguvu na sisi. Huwa tunaishiwa nguvu. Na tukiishiwa nguvu, dawa sio kulala, dawa sio kukimbia, dawa sio kuhama, dawa ni kutafuta kuongezewa nguvu. Haleluya. Nataka kwanza tuzungumze kwa habari ya Danieli. Danieli, tukisoma habari za Danieli, tunakuta kwamba Danieli alikuwa ni mtu mwenye uaminifu katika mambo yake, hasa mambo matatu makubwa. Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Najaribu kuzungumza vitu ambavyo vinaweza vikanifanya nimwambie Mungu niongeze nguvu, kwa sababu moja, mimi ni mwaminifu kwa Mungu. Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu, na wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata leo uko hapa. Bwana asifiwe. Mbona watu sauti hazipo tena? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zinaisha, hata nguvu za kusikiliza. Hizi nguvu sio za kusikiliza. Kwa hiyo Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Lakini namba mbili, Danieli alikuwa mwaminifu kwa utawala uliokuwepo. Alikuwa mwaminifu. Biblia inatuambia tuwe waaminifu kwa utawala uliopo. Inasema hakuna mamlaka iliyowekwa ambayo haikuwekwa na Mungu. Kwa hiyo hata mamlaka ya Samia tunampenda hatumpendi, lakini lazima tuwe waaminifu kwa mamlaka yake. Haleluya. Hicho ndio kibiblia. Na hivyo ndio vitu ambavyo Mungu pia anavifuatilia. Lakini tatu, Danieli alikuwa mwaminifu pia kwa ndugu zake. Hizi sifa tatu zote tunazo. Ni waaminifu kwa Mungu, ni waaminifu kwa serikali au kwa watawala, lakini pia ni waaminifu kwa ndugu zetu waliotuzunguka. Ndio maana hata watumishi wa Mungu ambao wanasoma leo wameona waje wamtie moyo mama mchungaji, mwanafunzi mwenzao, ingawaje yeye naye amesukuma kwangu, anakuja kunitia moyo mimi. Haleluya. Wamekuja kumtia moyo mama mchungaji na mchungaji, na mimi pia nimekuja kumtia moyo mchungaji na mama mchungaji, na pia nimekuja kumwabudu Mungu katika kanisa hili zuri. Haleluya. Sasa sisi wote tuna sifa hizo tatu: sifa ya uaminifu kwa Mungu, sifa ya uaminifu kwa ndugu zetu, sifa ya uaminifu kwa mamlaka au kwa serikali. Ndio sifa ambazo Danieli zinamzunguka. Unapozungumza habari ya Danieli, unaposoma habari ya Danieli, mambo hayo matatu lazima yakae kichwani mwako. Historia inatuambia Danieli aliishi mpaka kwenye umri wa miaka 94 ndipo alipofariki. Miaka mia kasoro sita ndipo alipofariki. Lakini kabla hajafa, kwenye umri kama huo, ndipo Danieli alipoona maono haya ambayo tumeyasoma sura ya 10. Kwa hiyo aliona maono akiwa mtu mzima, akiwa mzee, miaka 94. Danieli anaona maono. Lakini tunashangaa haya maono aliyoyaona, kwa sababu anasema, ngoja nirudi pale, anasema mstari wa 7, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Danieli alikuwa pamoja na wenzake, lakini katika watu hao yeye Danieli peke yake ndio ameona hayo maono, wengine hawakuyaona. Wakati mwingine huwa tunasemaga tunaona maono, lakini kumbe sio maono, ni fikira zetu tu zinatupeleka mahali fulani, tunafikiri tumeona maono. Sasa nataka nikuonyesha hapa Danieli anaposema kwamba walipoona maono yeye na wenzake, kilichotokea ni nini? Walitetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Aliyeona maono nani? Nani ameona maono? Waliotetemeka ni kina nani? Wenzake ambao hawakuona maono. Maono yameonwa na Danieli, waliotetemeka ni watu wengine waliokuwa pamoja naye. Haya, anaendelea hapa kusema hata wakakimbia ili kujificha. Sasa unashindwa kuelewa wanakimbia nini, maono hawajayaona. Lakini maono ya kimungu hata usipoona kwa macho haya, lazima yatakugusa mwili wako tu, utajua kuna kitu cha tofauti. Wakati nasoma diploma, sio kama nilitoa ushuhuda huu hapa, wakati nasoma mwalimu wangu alikuwa anatuelezea, anasema kuna wakati waliamua kumtafuta Mungu mpaka Mungu aseme kwa sauti na wao wasikie hiyo sauti. Sio swala la kusoma tu Biblia, lakini wanataka kusikia Mungu kabisa kwa sauti yake akisema nao. Anasema tukajifungia kwenye chumba, tukaanza kuomba. Wameomba siku ya kwanza, siku ya na kwa kufunga pia, wamefunga na wanaomba. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ilipofika saa 7 mchana wanaendelea kuomba, kila mmoja akaona nywele kama zinasimama, imekuwa kama misumari. Wakiangalia hata vinyweleo vya huku kwenye mkono na vyenyewe vinasimama hivi. Wakaacha kuomba, wakatazamana. Kila mmoja anamtazama mwenzake. Walitafuta mlango uko wapi? Wakakimbia. Yaani huo ni ushuhuda mwalimu wangu ananieleza jinsi alivyofanyika. Nikakumbuka kumbe hata kwenye Biblia kuna wakati wana wa Israeli walimwambia Musa, tunataka na sisi Mungu aseme na sisi. Wewe kila siku anasema na wewe tu. Kwani sisi si watu wake? Tunataka aseme na sisi. Musa akasema sawa. Musa akawafuata, akaenda kufuata Mungu mlimani, akamwambia Bwana, watu wako wanataka wasikie sauti yako, useme nao. Mungu akasema hakuna neno. Waambie Jumatatu waje hapa mlimani. Wakifika hapa mlimani wasivuke eneo hili hapa. Waje hapa, watulie hapa, mimi nitaanza kusema nao. Akasema sawa. Akaenda akawaambia Waisraeli wakafurahi, Mungu anakwenda kusema na sisi. Jumatatu wakaenda tena, waliambiwa wafue na nguo zao, si kama walikuwa wachafu nini, walikuwa wafue nguo zao. Wakaenda, wanafika pale wameshajipanga, Mungu akaanza kuongea. Nafikiri alikuwa anaongea kwa salamu, Bwana asifiwe. Aliposema Bwana asifiwe, Waisraeli waligeuka nyuma mbio, walikimbia. Neema ya Mungu inatufanya leo tusiogope, inatufanya leo tusitetemeke. Lakini Mungu anaposema, Mungu anapoongea na wewe, lazima utastuka, lazima utatetemeka, lazima utapata shida. Danieli na wenzake walitetemeka, wenzake Danieli wakakimbia kwenda kujificha. Sio Mungu si kwamba amekuja kuwapiga, ameonyesha maono na maono amemwonyesha mtumishi wake Danieli, wala sio wao. Lakini kutokana na ile nguvu ya yale maono, Danieli mwenyewe alianguka na hawa wakatetemeka, wakakimbia. Tunaendelea pale, anasema wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Danieli anasema, na hilo neno ndio nalitaka tulielewe sana. Anasema hazikubaki nguvu ndani yangu. Hakuwa na nguvu za kimwili wala hakuwa na nguvu za kiroho kwa sababu ya yale maono. Watu tunaendelea hapa. Anasema walakini nalisikia sauti ya maneno yake. Sauti amesikia, lakini nguvu hana. Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito. Danieli anashikwa na usingizi mzito baada ya kusikia sauti, lakini nguvu hana. Na anasema kabisa kwamba nikaachwa peke yangu, pale mstari wa 8, nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Nataka niliambie kanisa, sio kitu cha ajabu kuishiwa na nguvu za kiroho.
Na hili tunakutana nalo mara nyingi kwa watu wengi. Akiishiwa nguvu anaona mimi sijui nimefanya dhambi, mimi tena ndio basi Mungu ameshanikataa, mimi tena sijui hata mbinguni kama nitaenda, mimi sijui. Anajiuliza maswali mengi. Si kweli. Nguvu zinaishaga. Mwambie jirani yako, nguvu zinaishaga. Unajua tunapozungumza nguvu ni sawasawa na magari ambayo tunasafiria. Lile gari ili lisafiri lazima liwe na dizeli au petroli ndani. Na ile petroli huwa inaisha au dizeli inaisha. Na ikiisha wanafanya nini? Wanaingia kwenye kituo cha mafuta, wanajaza mafuta, safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko safarini, na tukiwa safarini nguvu huwa zinaisha. Zikiisha tunaingia kwenye kituo cha mafuta, tunaongeza mafuta, tunaongeza nguvu, tunaendelea na safari. Yaani hapa ulipo ujue uko kwenye kituo na uko safarini. Ukiona nguvu zimeniishia, unamuona mchungaji. Baba mchungaji, mimi naona nguvu za kiroho zimeniisha. Tena unazungumza huku unacheka kabisa. Sio kwamba unafurahia kuishiwa na nguvu, lakini unaishiwa kwamba hapa nilipo ninajaza tena nguvu. Mchungaji akiniwekea mkono hapa, nguvu zinajaa tena. Na zikijaa zile nguvu naendelea tena na safari yangu. Nikienda mahali nimekwama tena najaza tena nguvu. Haleluya. Ndio maana yake. Sasa tunaona mfano huo kwa Daudi, lakini sio Daudi tu. Niombe watu kama wanne hivi waandae maandiko haya nitakayowaambia. Mtu mmoja mwenye Biblia aandae Zaburi 22 mstari wa 15. Alafu tutakuja kuisoma. Alafu mwingine, huyo ni Zaburi 22 mstari wa 15. Mwingine aandae Zaburi ya 38 mstari wa 10. Watatu aandae Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 46. Na wanne Luka 22:43. Wa kwanza nani anaandaa Zaburi 22:15? Tunaanza na huyo wa kwanza, tusome mfano. Zaburi 22 mstari wa 15.
Biblia inasema nguvu zangu zimekauka kama gae,
Nguvu zangu zimekauka kama gae.
ulimi wangu waambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti.
Nguvu zangu zimekauka kama gae. Wangapi wanajua gae maana yake nini? Nini maana ya gae? Ndio shida sasa sisi walimu tukifundisha nataka kila kitu lazima ujue maana yake. Nini maana ya gae? Mzee Panyenje.
Ni kama chungu kimevunjika kile kipande.
Sawa kabisa. Chungu, wangapi wanajua chungu cha kupikia? Ehe. Chungu kikivunjika, kile kipande chake kinaitwa gae. Sasa na wewe unajua matumizi ya chungu. Yanakaa jikoni kwenye moto siku nzima, wiki nzima, mwezi, mpaka kila kuja kuvunjika kinapasuka. Kwa hiyo kimekaushwa na moto kile chungu mpaka kimekuwa kimekauka kabisa, hakifai hata hakiwezi kutoa maji. Sasa huyu mtunzi wa Zaburi anasema nguvu zangu zimekauka kama gae. Mchungaji amefundisha habari ya mifano hapa. Mifano wale waliowahi alifundisha kwa habari ya mifano kwamba tunamuita Yesu kwamba ni simba wa Yuda, lakini sio simba, lakini kwa mfano. Sasa hapa anatoa mfano kwamba nguvu zangu zimekauka kama gae. Akaendelea. Zaburi ya 38.
Zaburi ya 38 mstari wa 10. Tutasoma kwa jina la Yesu. Tutasoma kwa jina la Yesu. Moyo wangu unapitapita,
Moyo wangu unapita pita,
nguvu zangu zimeniacha.
nguvu zangu zimeniacha. Inatosha. Moyo wangu unapita pita. Kupita pita manake unaenda bila mpangilio maalum, kama mtu mwenye pressure, high pressure, sio pressure, sio nini. Sasa moyo wangu unapita pita, lakini nguvu zangu zimefanya nini? Kumbe nguvu zikikuacha, hata moyo badala ya kudunda kawaida unakuwa unapita pita.
Huyo ni mtunzi wa Zaburi, ni mtumishi wa Mungu. Wote tunasoma ni watumishi wa Mungu. Lakini bado nguvu zao, kuna wakati unafika nguvu zinawaacha, nguvu zimekauka. Hebu tuangalie mtu wa tatu, Luka 8:46.
Luka 8 mstari wa 46. Yesu akasema,
Yesu akasema, ngoja kwanza. Sasa tunazungumza kwa Yesu mwenyewe. Akasemaje?
mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Huyu ni nani? Yesu nguvu zilimtoka baada ya kuguswa na yule mama ambaye alikuwa akitokwa damu miaka 12. Siku moja akaamua akasema, nitaenda nitapita katikati ya watu, vyovyote itakavyokuwa wakitaka kuniua waniue, lakini mpaka nimkute Yesu. Nikifika kwa Yesu, nikigusa tu upinde wake, nikigusa tu upinde wa vazi lake, damu yangu itakauka na nitakuwa nimepona shida yangu. Na kweli akafanya hivyo, akapita, akapenya, akapenya mpaka akafika kwa Yesu, akashika upinde wa vazi la Yesu. Aliposhika upinde, yeye alikuwa hataki kusema lolote. Mimi nishike tu upinde, nikishashika upinde basi nitakuwa nimepona. Na kweli akaenda akashika. Aliposhika, Yesu akasimama. Nani amenigusa? Nani amenigusa? Petro akasema, bwana, wewe watu wote hao wanaoandamana hapo wanakufuata, watu ni wengi, kila mmoja anakugusa. Yesu akasema, yuko aliyenigusa, maana nguvu zangu zimenitoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nguvu zangu zimenitoka. Sasa kama Yesu nguvu zinaweza zikaisha au zikatoka, je, mimi na wewe? Yesu alikuwa mwanadamu akiwa hapa, lakini pia alikuwa Mungu na amekuja kutukomboa. Kiwango chake kiko juu. Sasa yeye anakuambia nguvu zangu zimenitoka kwa sababu kuna mtu amenigusa. Mimi na wewe je, tutasema nguvu tunazo milele? Haiwezekani. Haya, tusome ule mstari wa mwisho, Luka 22.
Luka 22:43. Tutasoma. Malaika kutoka mbinguni akamtokea.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea.
Luka 22:43. Tutasoma. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Akamtokea akamtia nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea nani? Nani? Yesu. Akamtokea Yesu akamtia nguvu. Yesu alipokuwa pale kwenye bustani Getsemani akiomba kwa ajili ya ulimwengu na kwa ajili ya maandalizi ya kifo chake kesho, pale aliomba mpaka nguvu zikamwisha. Mungu akatuma malaika waje wamtie nguvu Yesu ili aendelee mbele na akabiliane na ule msalaba, na ndivyo ilivyofanyika. Ndio maana tunasoma hapa, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu Yesu. Leo nataka kwa muda mfupi huu tufanye kitu kimoja, tuombe huyu Yesu atutie nguvu, kwa sababu tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu. Bwana asifiwe. Wangapi hawahitaji nguvu? Hawataki nguvu. Mimi nguvu. Wangapi wanasema mimi nahitaji nguvu? Karibu wote. Ndicho tutakachokifanya. Tutamuomba Mungu ili Mungu atutie nguvu. Kwa nini nataka sema kwa nini nguvu zetu zinaisha? Ni kwa sababu ya utumishi. Sisi hatujaona maono, lakini unapotumika nguvu zinaisha. Na ndio maana Yesu nguvu zilimwisha. Sio kwamba Yesu aliona maono, lakini Yesu alitumika, ule utumishi aliokuwa nao kwa yule mwanamke aliyemgusa upindo wa vazi lake, Yesu akamponya, nguvu zikamtoka, kwa sababu amefanya utumishi wa kumponya yule mwanamke. Hapo kwenye bustani Yesu amepiga magoti, analia, analiombea taifa, ulimwengu, anakuombea wewe na mimi, anaombea wenye dhambi wote, na yuko tayari kwenda msalabani kufa. Ule ni utumishi, ndio maana nguvu zikamtoka, zikamwisha. Sasa na sisi jinsi kadri tunavyotumika, mwaka, miaka, miaka, nguvu zinaisha, nguvu zinatoka. Inawezekana Tangu uokoke, labda umeokoka kama mimi mwaka 80 na ngapi, kwa 87. Tangu niokoke sijafika mahali kaambia Mungu, nguvu zangu zimeniisha, naomba unitie nguvu, kama Danieli alivyosema, naomba sijabakiziwa nguvu hata moja, naomba sasa unisaidie, unitie nguvu. Pengine sijawahi kufanya hivyo, na sijawahi kufanya hivyo, labda nilikuwa sijui kama hayo maombi ni halali. Nilikuwa naogopa kwamba nikisema sina nguvu nitaonekana nimefanya dhambi. Nikisema, nikimwambia mchungaji wangu, mchungaji, mimi naona sina nguvu za kiroho, ataanza kuniuliza, nieleze maisha yako kwanza, unaishishije huko nyumbani? Sasa naogopa kumwambia mchungaji, ingawaje sidhani mchungaji wangu hawezi kufanya hivyo na mama mchungaji, lakini wengi tunaogopa kwenda kwao. Haleluya! Kwenda kueleza mimi siumwi homa, siumwi tumbo, wala sina shida nyingine yoyote, lakini nguvu za kiroho zimeisha. Hapa tunafanyaga mikesha. Wangapi wanakuja mikesha? Kwa ukweli kabisa. Wangapi? Nyosha, nyosha, nyosha kwa ujasiri kabisa. Ehe. 1, 2, 3, 4, 5. Wengine kwa nini hatuji mkesha? Sasa sitaki kuhukumu, lakini kwamba huji mkesha kwa sababu nguvu zimepungua. Zile nguvu zilizo mwanzo kabisa zilikuwa zinakuleta kwenye mkesha, zile nguvu sasa hivi zimepungua. Mimi nilipookoka, mchungaji amesema hapa, nimekuwa kwenye mkutano wa Kulola. Tulipookoka tulikuwa tunaenda mkesha mara mbili kwa wiki, Jumanne na Ijumaa, nakumbuka kabisa, na nilikuwa naifurahia naenda kwenye mkesha huo. Lakini baada ya miaka minne, mitatu minne, nikawa naenda mkesha mara moja mahali pengine, na siku nyingine siendi. Sababu ukiniuliza, nimechoka, nimetoka kazini, nitaenda Ijumaa ijayo. Natoa sababu, lakini ukweli ni kwamba nguvu zimeisha. Kadri ninavyotumika nguvu zinaisha. Na hata sasa hivi tunavyotumika, mimi na wale watumishi wenzangu wale, tunatumika, tunaenda kutumika, lakini nguvu zinaisha unapotumika. Tunahitaji Yesu atuguse kama alivyomgusa Danieli ili atutie nguvu mpya leo. Haleluya! Tunahitaji nguvu mpya leo, sio zile za miaka ile iliyopita. Tusome waraka mmoja, fungue waraka wa 4:20. Nataka niendelee kupa mifano ya kibiblia. Warumi 4:20. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Yetu wa imani.
Neno la Mungu linasema, lakini akiona ahadi ya Mungu
Akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini,
hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu
bali alifanya nini? Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
kwa imani, akimtukuza Mungu.
Kumbe hata Ibrahimu naye alitiwa nguvu. Yaani safari ya mbinguni lazima mpendwa utiwe nguvu. Tunaona mifano kuanzia wakati wa kina Ibrahimu kwa baba yetu wa imani. Tumeona waandishi wa Zaburi wametuambia. Agano Jipya tumesoma Luka kwa habari ya Yesu mwenyewe aliishiwa nguvu. Bado tusome tena Matendo ya Mitume. Kuna Matendo ya Mitume 16 mstari wa 5, na hili ndio linatufaa sana, pamoja na kwamba yote yanatufaa. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 5. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 5. Paulo anazungumza na makanisa.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 5, Biblia inasema, makanisa yakatiwa nguvu,
Makanisa yakafanya nini?
yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka
Yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku.
kila siku.
Aha, umeona? Kumbe hata kanisa hili linatakiwa litiwe nguvu. Sasa kutiwa nguvu kwa kanisa sio kutiwa nguvu kwenye hizi bomba.
Kutiwa nguvu kwa kanisa maana yake sisi washirika tunatiwa nguvu. Kwa habari ya nini? Kwa habari ya kushuhudia watu, kufanya mikutano na watu wajae kwenye hili kanisa. Kwa hiyo anasema makanisa yakatiwa nguvu kipindi hicho, na yalipotiwa nguvu watu waliokoka kwa wingi. Sasa na leo nani hataki tuokoke kwa wingi hapa? Labda tunatosha sisi wenyewe hivi. Hapa tunatosha. Nafasi bado ipo nyingi, naiona nyingi hapa. Ni kama tuko nusu ya jengo, hata sio kama tunafika nusu ya jengo. Lakini ukienda hapo pembeni hapo kuna wenye dhambi wengi tu hapo, si ndio? Wametuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Waje hapa ndani. Wanakujaje hapa? Tunahitaji nguvu kwa Mungu. Mungu atutie nguvu ili tuweze kuwavuta waje hapa kwa kuwashuhudia neno la Mungu. Haya, tuangalie tena Wafilipi 4:13. Andiko ambalo kila mmoja hata ukimwamsha usingizini analifahamu. Wangapi wanajua bila kusoma? Wafilipi 4:13. Na yaweza yote. Tumalizie. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo anasema nayaweza yote nikitiwa nguvu. Na sisi tunasema hapa leo kwamba tunayaweza yote katika Yesu Kristo anayetutia nguvu. Yesu akitutia nguvu, hakuna litakalotushinda. Hakuna kitakacho ambacho hakitawezekana. Sisi tunahitaji kitu kimoja tu. Nini? Tunahitaji nini? Tunahitaji nini? Leo mbona mnibariki? Mbona sauti hazipo? Kuna nini? Au tufunge ibada? Nimesema mwanzo, narudia, na nina hakika na Yesu wangu, nina hakika naye pia kwamba kutiwa nguvu sio kitu cha ajabu. Kuomba kutiwa nguvu sio kitu cha ajabu. Kuishiwa nguvu haina maana umefanya dhambi, ina maana umetumika, na kama umetumika nguvu zimeisha. Kama umefanya dhambi, dawa yake ni kutubu, sio kutiwa nguvu. Sawa? Kama mtu akimkosea Mungu, dawa ni kutubu na kurudi kwa Mungu. Lakini mtu akitumika, akimtumikia Mungu, dawa yake ni kutiwa nguvu upya, aendelee kutumika. Ndio maana yake. Sasa nataka tuombe. Mimi nataka nimalizie. Naomba tusimame. Niliuliza mwanzo, wangapi jihoji peke yako kwamba mimi nataka niombe na wewe, lakini wewe yule ambaye unaomba na wewe, nataka yule tu ambaye anasema mimi na mimi nguvu zangu roho naona zimekauka kama mtunzi wa Zaburi alivyosema, zimekauka kama gae. Unaweza ukafikiria maisha yako kwamba zamani nilikuwa nafanya hivi, nashuhudia sokoni, sishuhudii tena. Sasa nilikuwa naomba saa 8 usiku, siamki tena. Nilikuwa nafanya hiki lakini sasa siwezi, yani nguvu hazipo. Hata nikisema naomba ni dakika 5 tu maneno yameisha. Kwa kweli nafikiri na mimi nguvu zangu zimekauka kama gae, kama alivyosema yule mtunzi wa Zaburi. Kama upo katikati yetu wa aina hiyo, mimi niko tayari kuomba na wewe. Nyosha mkono wako. Wewe ambaye unasema nguvu zako zimekauka. Haya, tuteremshe mikono. Wale wengine sasa nikiangalia naona wote tu kama gari. Lakini sawa, ni kwamba wako wanaosema nguvu zao zimewatoka kama Yesu zilivyotoka, wako wanaosema nguvu zao zimewaacha kama alivyosema mtunzi wa Zaburi, wako wanaosema nguvu zao zimewatoka kama zilivyotoka Yesu alipoguswa na yule mwanamke. Wote hao wale ambao wanasema sisi tunahitaji nguvu mpya kwa ajili ya kanisa letu. Na hili kanisa litakuwa na mabadiliko tukiwa na nguvu mpya. Mabadiliko kwa maana ya kwamba hata nikija, nilipokuja wakati ule nilikuta hivi hivi, hatujajaa sana. Najua Mungu ana wakati, lakini pamoja na wakati wa Mungu na sisi lazima tutiwe nguvu tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanasema yote aliyosema hapa, mimi na mimi nahitaji nguvu za Bwana Yesu. Aniguse leo anitie nguvu. Naomba tusogee hapa mbele.
Habari ya Roho Mtakatifu kututia nguvu ili tuendelee kutumika. Tunahitaji kutumika, na ili tutumike, nguvu sasa hivi kama ulivyosema wote tumekuja hapa, ni kwamba nguvu zimeisha, nguvu zimetuacha, nguvu zimemalizika, hakuna tena nguvu, tumekuwa wakavu kama gae. Sasa tunataka Roho Mtakatifu atutie nguvu mpya ili tuweze kumtumikia, tuendelee kumtumikia kwa nguvu zote. Endelea kama nguvu ya
Imo.
katika damu ya Yesu. Nguvu hiyo inaponya. Nguvu tunayotaka sisi ni nguvu ya kutumika. Hiyo hiyo nguvu inaweza ikatutia nguvu sisi tukamtumikia Mungu kwa nguvu zote, kwa nia yote, kwa bidii yote.
Imo.
Oi, damu, haleluya.
Imo nguvu,
Hebu ngoja kwanza. Wakati tunaimba hii wimbo, huu wimbo kwamba imo nguvu, nataka mawazo yangu na mawazo yako yatoke mahali tulipo, yatoke mahali ambapo tumejiona sisi ni dhaifu. Sasa hivi siwezi kufanya hiki, sijui kwa sababu gani, kazi zimenizidi. Tutoe mawazo hayo, tuelekeze mawazo yetu kwenye eneo moja tu, kwamba sina nguvu za kutumika. Yesu, nataka unitie nguvu za kutumika. Roho Mtakatifu, nahitaji nguvu za kutumika. Sina nguvu, zangu zimekauka, nguvu zangu zimeisha. Elekeza mawazo ya kuelekea huko, na utaona ajabu jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atashuka na atawatia watu nguvu hapo sasa hivi, wala sio muda mrefu. Sasa hivi Roho Mtakatifu atashuka na tutatiwa nguvu. Na unaposikia kuabudu, abudu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja pia kupitia ibada wakati mwingine. Yesu.
Imo nguvu,
Nguvu ya ajabu
Damu.
mwa Yesu.
imo nguvu,
Nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana-Kondoo.
Kuna nguvu, kuna nguvu ya ajabu, kuna nguvu ya ajabu.
Haleluya. Baba, Baba, watu wako wako mbele zako, mbele ya madhabahu yako.
Bwana, weza, weza, weza,
Wanahitaji nguvu kutoka kwako, nguvu za kutumika, kwa maana wengi wameishiwa na nguvu, Bwana, kama ambavyo wamejitoa. Bwana, watie nguvu, wape nguvu, wape nguvu Rika bashandaraba, ora baba mazindorobo sarabakando, ora mashandorobo yandarabo, rikarabayandorobo, ora mama mama zandaraba basirabakando, rabashakarababa sarabayandorobo, ora mama mazindorobo sandarabo yaka, rikababa yandaraba basarabasharababa, limara mama masharababa sharababa.
weza, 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 damuni mwa mwana
Hebu twende tumwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwambie Bwana unahitaji nini, mwambie Mungu unataka nini kwake.
weza.
Ikabo shakara baba sira bayana. Kila mmoja mwendee wa Bwana sasa hivi, mwambie unahitaji nini, unahitaji nini, tunahitaji nini, tunahitaji nguvu. Yako mambo mengi ambayo yanakwama kwa sababu hatuna nguvu, kwa sababu tumeishiwa nguvu, kwa sababu nguvu zimetutoka, na zimetutoka kwa sababu tunatumika. Hebu mwendee Bwana, naona uwepo wa Roho wa Mungu hapo mahali hapa sasa hivi. Mwendee Bwana, mwambie Bwana kile unachokitaka, kwamba Bwana tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu. Rikabashakarababo ora mama zindorobobosi. Toa sauti yako kwa ukubwa, itoe sauti yako yote, mwambie Bwana yuko hapa, yuko hapa na kusikia, yuko hapa, yuko tayari kukugusa kama ambavyo amemgusa Danieli, yuko tayari kukugusa mahali hapa. Toa sauti yako, mwambie Bwana nitie nguvu, Bwana nahitaji nguvu, Bwana nahitaji nguvu. Mwambie sasa, mwambie, toa sauti yako, toa sauti yako, achana na mawazo mengine. Sasa hivi ni wakati wa Yesu, wakati wa Roho Mtakatifu kushughulika na kanisa lake, ni wakati wa Roho Mtakatifu kuweza kukutia nguvu kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya faida zake, kwa ajili ya kanisa lake. Rabo shakara babasita ora mayando robo sirabakando riko robo shirabasanda rabakuria bayanda ora mama zinda rababasarabakando robo rika baba bayando robo sarabazando rabo sharababasika ora mazindo robo sarabakando rika mama mayanda rababasirabazanda raba ora mama mashirabasaka. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za utumishi, za kutumika, zile ambazo zimeisha, zile ambazo zimekutoka, zile ambazo hazipo, katika jina la Yesu. Ninamleta ndugu huyu mikononi mwako Baba, ukamrudishie nguvu kama ambavyo umetuahidi, kama ambavyo umesema. Tia nguvu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama huyu anahitaji nguvu, Baba ukamtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Rabo shirabasaka ora mazanda rabakuria makando, katika jina la Yesu. Pokea nguvu sasa kwa jina la Yesu. Lima mama zanda raba rika masharabasika. Mtoto huyu anahitaji nguvu zako Bwana ili akaweze kutumika. Basi Bwana ukamtie nguvu. Pokea, pokea nguvu katika jina la Yesu. Wewe yandarababusira bakandorobusira ora mazinda rababasika. Baba, namleta mama utumishi wako mikononi mwako Bwana, ukamtie nguvu katika jina la Yesu. Rikababazigo ora bashandara baba yako ori kababashira basandara. Tie nguvu binti huyu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naweka vitu vya mikononi mwako Bwana, ukamtie nguvu. Wewe ndio mwenye nguvu, wewe ndio tunakutumikia. Tunahitaji nguvu hizo za kutumikia ili tukasonge mbele katika utumishi. Asante Bwana, nakushukuru. Asante Jehova. Rima na bashara masika. Baba, namleta kijana mikononi mwako Bwana ukamtie nguvu, Bwana mtie nguvu. Shinda rabasabo yakarabo sitorobo yaka, tie nguvu katika jina la Yesu. Rikarabababasio, Baba mtie nguvu binti pia akaweze kutumika, akakutumikie wewe. Wewe ndiwe Mungu unayemtumikia. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya binti huyu, tunamleta mikononi mwako. Wewe ndiwe Mungu wetu, tia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Rikababasio ora mashanta rababakuria mayanda rabasia basako riborobo sharabasaka, katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tie nguvu Bwana, tie nguvu katika jina la Yesu. Oria makando robosaka, ora mayando robosika, ora mazinda rabakuria bakanda. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utatia nguvu. Asante Bwana. Jina basaka oria makando.
Kwa ajili yako na ufalme wako. Baba, tusamehe. Baba, tunaenda kwa damu yako Yesu. Baba, tufanye kazi katika maisha ya mtu katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, asante kwa mchana wa leo. Asante kwa sababu tumekuona, asante kwa sababu umetuhudumia. Tunajiweka mikononi mwako. Pasipo wewe hatuwezi kufanya chochote. Ndio maana tunahitaji msaada wako, ndio maana tunahitaji nguvu kutoka kwako. Bwana, ninakushukuru kwa sababu umeonekana, umewatia nguvu mpya watu wako, na kwamba kanisa litasonga mbele na kila Mkristo atasonga mbele, kwa sababu Bwana umeonekana, Bwana umewatia nguvu mpya. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, amen.